Kuheshimu Mungu kuna faida, kuheshimu Mungu kwafaa sana. Kuheshimu Mungu kuna faida, kuheshimu Mungu kwafaa sana.
Heshima.
Amen. Ninawasalimu ndugu zangu katika jina la Bwana Yesu. Hii ni shukurani kubwa sana. Bwana Mungu wa mama mwanzilishi ametuwezesha tena kuiona Jumapili nyingine.
See another Sunday.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni siku ya Jumapili ambayo Mungu ametuleta tena.
Therefore, this is a Sunday in which God has brought us again.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ametuleta tena.
God has brought us again.
Naona Jumapili hamukuona hiyo hali mnayoiona sasa.
I think this is a Sunday. You didn't see the situation and the condition you're seeing now.
Haleluya.
Hallelujah.
Marekebisho haya mazuri sana.
Those are repairs. Very nice things indeed.
Vile unaona hata kwaya haikuwa.
Even the choir wasn't here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni marekebisho.
Those are repairs.
Wakiwa tayari Jumapili, Bwana Yesu asifiwe sana, tutarudia ushuhuda.
When they will be read on Sunday, amen, we shall repeat the testimonies.
Lakini nafasi hii ya leo tumpe mhubiri anene nasi, atuambie, atukumbushe.
But this chance now of today, let's give it to the preacher to speak to us, to tell us, to remind us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale ambayo Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake ameyatia hapo ndani, atuambie kila neno ambalo Mungu anataka tulisikie.
Whatever things God the founder mother inside his servant has put them inside there. He should tell us everything which God wants us to hear.
Kitu kilichoko sasa ni kuwaza juu ya mkutano.
What there is now, that I think every other crusade.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wageni utawakaribisha na nini?
With what thing will you welcome the guests?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana neno hunenwa mahali pamoja.
For the word speaks at a single place, but God walks into the heart of each one of us.
Mungu anatembea kwa moyo wa kila mtu. Huyu anamwagiza hili, huyu anamwagiza hili, huyu anamwagiza hili.
He commands this one to do that. He commands this other person to do that. He commands that man to do that thing.
Sasa kile kitu kilichoko, uwe mwaminifu kwa lile Mungu analokutakia.
And whatever there is, be very faithful into what God wants you to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe mwaminifu tu kutii Mungu analokuagiza, utapendeza Mungu.
Be faithful to obey what God is commanding you. You will please God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tusipoteze wakati mwingi, tumpe nafasi mhubiri mapema aweze kunena na sisi.
Therefore, you should not waste much time. Let's give the chance to the preacher very early to be able to speak to us.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow our heads, please.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ibada njema ambayo umeitayarisha Bwana mchana wa leo ili ikatufae. Baba, ni asante kutuumbia Bwana ule moyo wa kusikiza. Ninakushukuru kwa sababu ujumbe Bwana tayari umeweka ndani ya mnenaji mchana wa leo. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Karibu Pastor Rimba uweze kunena nasi, utuambie kila neno ambalo Mungu wa mwanzilishi anakupa.
Welcome, Pastor Rimba, to be able to talk to us. You tell us everything which God of the founder will give you.
Karibu Pastor.
Welcome, Pastor.
Karibu sana.
Welcome very much.
Karibu sana.
Welcome so much.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Amen.
Amen.
Ni asubuhi njema.
It is a good morning.
Mungu wa mama mwanzilishi ametupa,
God of the Founder Mother has given us.
ametulinda kwa maombi ya mtumishi wake
He has secured us together with his servant for the whole week.
wiki yote, ametupa nafasi
He has again given us an opportunity
kusikiliza lile ambalo Mungu amempa mtumishi wake.
to listen to the word that is given to his servant.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kabla hatujaendelea mbele,
But before we move on,
nasikia tuombee jambo moja.
I feel we should pray for something.
Ulimwenguni kote kuna hofu kubwa sana.
In the whole world, there is a certain fear.
Kuna hofu ulimwengu wote.
There is fear in the whole world.
Si East Africa peke yake, dunia nzima
It is not in East Africa, but in the whole world.
imeshinda akili za wanadamu,
It is overcoming the understanding of men.
ijapo wako mbioni,
Even though they are on the run,
na zote hizo ni kazi za shetani.
and all that is the effort of the devil.
Na sisi tumewekwa ndani ya kanisa
And we have been put in this church so as to pray.
ili tuombe. Haleluya!
Hallelujah.
Alhamisi ya juzi
On Thursday,
tuliongozwa kuomba tauni ya nzige,
we were led to pray for the plague of locusts.
na kutoka siku hiyo mpaka leo kumenyamaza,
And from that day up to date, it is quiet.
kuonyesha ya kwamba tauni hiyo ya nzige Mungu wa mama mwanzilishi ametuokoa nayo.
Showing that that plague of the locust, God has made us escape from it.
Ndio nakwambia juzi nilisikia ushuhuda,
That's why I told you I had a testimony.
walionekana kama mawingu wakienda,
They were seen like a cloud flying away.
wakatua Kitale huko Kachibora,
They descended in Kachibora, Kitale.
wanatoa dakika chache tena wanaondoka tena wanaenda,
After very few minutes again, they began flying, going away.
kuonyesha Mungu wa mama mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake tukiwa nyuma yake
Showing that the God of the founder mother inside his servant who we are all behind has returned them to where they live.
amewaregesha kule wanakoishi. Amen.
Amen.
Kutoka siku hiyo mpaka leo ukiangalia kwa runinga huoni tena mambo ya nzige nzige,
From that time up to date, if you look in the television, there is nothing like that.
kuonyesha Mungu wa mama mwanzilishi ametuokoa naye.
Showing that the God of the founder mother has made us escape from that.
Hivi leo kuna tauni ya coronavirus.
And today we have another plague of coronavirus.
Haleluya! Ni hofu kubwa
Hallelujah. It's great fear
kwa ulimwengu wote.
into the whole world.
Hiyo nayo Mungu wa mama mwanzilishi atatuokoa nayo.
We are also praying that the God of the founder mother may make us escape from it.
Amen. Na ninasikia kule moyoni nikiamini mtumishi wa Mungu moyo wake uko pamoja nasi.
Amen. And I feel in my heart, believing that the servant of God is together with us, let us all stand up this morning.
Tusimame asubuhi ya leo, sisi tu zaidi ya mmoja na wawili.
We are more than one and we are more than two.
Na Bwana Yesu alisema palipo wawili watatu wakiomba lolote Mungu atafanya.
And Jesus said, where there are two or three, and whatever they pray, I will do.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuliombee tauni hiyo na hofu hiyo, Mungu atuokoe ulimwengu wote.
Let us pray for that plague and that fear that God may make us escape from it.
Amen.
Amen.
Mungu atuokoe.
That God may make us escape.
Kwanza tuseme hivi, Mungu tusamehe ulimwengu mzima,
First, let us say this. Oh God, forgive us in the whole world.
utusamehe, utuokoe na tauni ya coronavirus.
You forgive us and save us from the plague of the coronavirus.
Kama huko mbele we hujui, we sema Mungu utusamehe ulimwengu mzima,
If you don't know beyond that, you just say, God, forgive us in the whole world
utuokoe na pigo la corona.
and save us from the plague of corona.
We omba hivyo tu.
Pray that way.
Amen.
Amen.
Shetani huyo wa corona huyo anaitwa coronavirus,
That devil of corona, which is called coronavirus,
Mungu atuokoe naye.
that God may make us escape from him.
Amen.
Amen.
Kazi zake ziharibike.
That his works may be spoiled.
Shetani huyo vidudu vyake vife kabisa.
All those viruses should completely die.
Mungu atusamehe ulimwengu mzima na pigo hilo na tauni hiyo, vile alivyotuokoa na tauni ya ukambi enzi za missionary,
That God may forgive us in the whole world. From that calamity of that plague, the way he has made us escape from the plague of measles during the times of missionary.
na leo ametuokoa na tauni ya nzige.
And today he has also made us escape from the plague of locusts.
Hivyo hivyo kila mmoja kwa kinywa chake, tena kwa moyo wote.
So that same way with his own mouth and wholeheartedly,
Maana ni hofu ambayo yazazuia hata mikutano isiweko hapo ya kusanyiko.
because it is a fear that can make us even be stopped from conducting our crusade.
Amen.
Amen.
Mwambie Bwana Yesu, utusamehe ulimwengu mzima, utuokoe na pigo hili na hofu hii ya coronavirus.
So let us tell the Lord Jesus, you forgive us in the whole world, and you save us from this calamity and from this fear of coronavirus.
Hivyo tumesimama, tufunge macho na kila mmoja kwa sauti yake yote tumuombeni Mungu wa mama mwanzilishi.
So the way we are standing up, we close our eyes, and everyone with his own voice to pray to the God of the founder mother.
Baba Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, angalia Baba Hofu iliyoko ulimwengu mzima ya coronavirus. Baba, sisi ni wanadamu tusio na haki machoni kwako Baba. Sisi ni wanadamu tusio na haki machoni kwako Baba. Njia zetu, mawazo yetu, matendo yetu ni giza. Baba, tunakusihi Mungu wa huruma, usiye mwingi wa hasira, uliyemtoa Yesu mwana wa pekee kwa ajili ya kuokoa mwanadamu. Tunakusihi Baba wa mbinguni, asubuhi ya leo ukasamehe ulimwengu wote. Tusamehe mwanadamu, ulimwengu wote Baba, utusamehe ulimwengu wote, ukatuokoe na pigo hilo la coronavirus. Shetani huyo coronavirus, Baba, ukatuponye na hofu hiyo na pigo hilo na tauni hiyo kwa jina lako takatifu. Katuokoe Baba na hofu hiyo, utusamehe Mungu wa mwanzilishi, maana sisi ni wanadamu, mawazo yetu, matendo yetu si safi. Ukatuokoe na pigo la coronavirus ulimwengu mzima. Baba, ukatuokoe na pigo la coronavirus. Tauni hiyo Baba, ukatuokoe nayo. Hofu hiyo Baba, ukatuokoe nayo. Huyo ibilisi huyo Baba, ukatuokoe na kazi zake kwa jina la Yesu. Ukatuokoe Baba kwa jina la Yesu. Pepo wa coronavirus, ukimwi hiyo, kazi zake ziharibike kwa jina la Yesu. Kazi zako shetani kwa coronavirus kwa jina la Yesu, utoke katikati ya wanadamu ulimwenguni kote, ili ile kazi zako zikaharibike kwa jina la Yesu. Kwa jina la Bwana Yesu, dunia iwe huru na kazi zako shetani wa coronavirus. Bwana Yesu, katuokoe na tauni hiyo na hofu hiyo kwa jina lako takatifu. Pepo wa coronavirus na kazi zako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, asante. Mungu wa mwanzilishi ni asante. Naamini umetuokoa na hofu hiyo na pigo hilo na hofu hiyo na tauni hiyo ulimwenguni kote. Naamini Bwana Yesu, wanadamu watapata uhuru wa kutembea nchi hii na ile na ile, maana ndio uhai na ndio uhai wa mwanadamu. Baba, biashara zifanyike kwa uhuru, mikutano ifanyike kwa uhuru. Baba, ni asante kutusamehe ulimwengu wote na kutuponya na pigo hilo na tauni hiyo kwa jina lako takatifu. Bwana Yesu ni asante. Mungu wa mwanzilishi ni asante kutuokoa, kutusamehe ulimwengu wote na tauni ya coronavirus na kazi zake zikaharibike kwa jina la Yesu.
Kwa imani. Hey,
Kwa jina la Bwana Yesu, kila kazi za coronavirus, pepo umuongo umeshindwa.
mademoni
Asante Bwana Yesu kwa jina lako tukufu kuokoa ulimwengu.
ya coronavirus, mashetani yote ya coronavirus.
Tunakushukuru Baba kutimiza. Tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi kutimiza. Tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika jina kuu la Bwana Yesu kwa kuokoa ulimwengu wote na pigo la coronavirus na tauni hiyo na kazi zake zote umezifisha kwa jina lako tukufu. Asante kutenda, asante kutimiza, asante kutenda Bwana Yesu, asante kutenda Bwana Yesu, asante kutuokoa Bwana Yesu, asante kutuokoa Mungu wetu. Amen. Asante. Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo imekwisha.
That one now is gone.
Amen.
Amen.
Tunaamini imekwisha kwa jina la Yesu.
We believe it is gone in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Tukae.
Let us sit down.
Kwa hivyo ni Jumapili ya pekee, tena ya pekee.
So it is a peculiar Sunday, very peculiar.
Haleluya!
Hallelujah.
Baba mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu,
Our Father, the servant of God, Emmanuel K.
Mungu amemtia nguvu, yuko pamoja nasi asubuhi ya leo.
Mzungu, God has strengthened him and he's together with us this morning.
Haleluya! Makofi, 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 makofi.
Let us marvel and marvel and marvel and marvel.
Makofi, makofi.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Thank you very much.
Karibu baba.
Welcome, Father.
Karibu sana.
Welcome very much.
Amen.
Amen.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Amen, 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 amen. Amen. Nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
I thank the God of the founder mother.
Kuna maneno yalianzishwa,
There are things that were begun.
ndio tunasema Mungu wa mwanzilishi.
That's why we say God of the founder mother.
Kuna mambo yalikuwa hatujui inaweza kuwa kwetu,
We never knew there are things that would happen to us,
kukaa katika neno la Mungu.
to dwell in the Word of God.
Leo tuko humo kwa Mungu.
But today we are there with this God.
Hakuna aliyejua, tulijua ya ugangani huko,
There is no one who knew that. Those we were always going to medicine men.
lakini mwanzilishi akaanzisha kunena kweli na kufanya kweli.
But the founder began speaking the truth and doing the truth.
Leo naona tuna muji kama huu.
Today, you see, we have a home like this one.
Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu sana.
So, I really thank God from the beginning.
Tangu mwanzo watu wa Mungu wakiona shida
When people of God see a problem,
wanakimbilia kwa Mungu kuomba.
they run to God and pray.
Anaomba, wanaomba, tena tukitoka pale tayari Mungu amesikia.
They pray, they pray, and from there we believe God has already heard.
Hata hivi Mungu amesikia, tumeomba na Mungu amesikia.
Even now we have prayed and we believe God has heard.
Sasa katika yote hayo
So in all these things,
tunashukuru Mungu, tunayaona.
we are very grateful to God that we are seeing them.
Ni jambo la kushukuru Mungu sana.
It's something that we are thanking God.
Lakini maneno haya yatawezaje kudumu ndani yetu?
But all these things, how will they be permanent in us?
Kunatakikana la Mungu tena hapo.
We are needed to have the word of God again here.
Na la Mungu ni hili: heshima.
And this is the word of God. Honor.
Heshima.
Honor.
Mtu asiye na heshima hawezi kupata heshima.
Anyone who has no honor cannot get honor.
Tabia ambayo si ya heshima, mwenendo ambao si wa heshima,
A habit which is not honored. A man of life that has no honor, then God will not stay there.
Mungu akae hapo. Lakini hata kama huna maana wewe,
But even if you are very useless,
lakini una neno hili moja, heshima,
but then you have this one word, respect.
hata kama yako mbali atakuwa yako.
Even if things are very far, they'll come to you.
Astahili heshima na apewe heshima.
Whosoever deserves respect should be given respect.
Sikupanga ndazungumza kitu kama hicho.
I never planned to speak something like that.
Haya, kisomeni kile kifungu maana kiko hapo.
Okay, let us read the verse because it is in the Bible.
Astahili heshima
Whosoever deserves honor should be honored.
apewe heshima. Anastahili hofu, hofu.
Deserves fear should be feared.
Haya, mwenye kusoma asome ili kusudi hili neno heshima lidumu ndani yetu.
The reader to read it so that this word honor or respect may be permanent in us.
Neno heshima,
The word honor,
neno heshima.
the word honor.
Ukiwa na heshima utapewa heshima.
If you have that honor, you will also be honored.
Heshima ni kitu cha maana sana,
Honor is something very important.
kinalinda tabia ya mtu.
It takes care of one's habits.
Neno heshima,
The word honor.
neno heshima, asalie heshima, heshima
The word honor. Who deserves honor should be honored.
ufanye kustahili, ufanyike hivyo.
You have to deserve. You are made to be that way.
Mungu anatafuta mpaka sasa
Then God is seeking even at this time a person who has that respect.
mtu aliye na heshima. Heshima ni kitu kikubwa ndugu zangu,
Respect is a great thing, my brother.
na heshima ina kazi nyingi,
And respect has a lot of work.
ina kazi nyingi.
It has a lot of work.
Nasema mtumishi, naona amefanya kukandwa na hubiri.
You see, that servant of God is seated and preaching.
Mungu si ni Mungu wa njia nyingi. Mungu ni Mungu wa njia nyingi.
God is God of many ways.
Naweza nikapanda juu ya mti. Nilikuwa nikapanda juu ya mti huko Mwache huko.
I used to climb on top of a tree.
Saa 11:30 niko juu ya mti.
At 5:30 in the morning, I was on a tree.
Nawaambia watu wa Mwache, njoni kwa Yesu.
I'm telling people, come to Jesus.
Njoni kwa Yesu, hata leo wako hapa.
Come to Jesus, and even today they're here.
Nilikuwa niko juu ya mti.
I was on top of a tree, testifying.
Nashuhudia. Alafu natoka hapo.
And then I climbed down.
Naingia bafu, naoga na kunywa chai na Mariakani kanisani.
I go to the bathroom, I take bath and come to Mariakani.
Sasa neno heshima ndugu zangu.
So the word honor, my brother,
Warumi kama umepata tusomee ndugu.
Romans 13. Romans,
Wapeni watu wote pole. Warumi 13 mlango wa 7. Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
Amen.
amen. Render therefore to all their dues, tribute to whom tribute is due, custom to whom custom is due, fear to whom fear, and honor to whom honor.
Ukiwa na maneno haya ndani yako,
So if you have these words in your heart, if you have these words,
ukiwa na maneno haya, chochote utakacho Mungu anakuambia omba.
anything that you want, God is telling you, you pray.
Na unaweza ukaomba uone hupate majibu.
And you can pray and you're not getting the answers.
Usikate tamaa.
Do not despair.
Usikate tamaa.
Do not despair.
Endelea kuomba.
Continue praying.
Aliomba, nina mgeni amekuja nyumbani kwangu, ni usiku, sina kitu,
He prayed that I have a visitor who had come to my home. It was at night and I have nothing.
nataka ngao nipatie chochote, kama ni nusu mkate.
I want at least anything, even if it's a half a loaf of bread.
Wakanyamaza.
They kept quiet.
Wakarudia, hodi hapa, nina mgeni kule kwangu na sina kitu cha kumpa hivi sasa.
He repeated again, knocking here. There is a stranger at my home, and I have nothing to give him at the moment.
Ah, usisumbue, tumelala sisi.
Or don't disturb us, we are asleep.
Akajua wako macho, wakulala hakatai wala hakubali.
Then he knew they are awake. Somebody who is asleep cannot respond.
Akaendelea hata mwisho akasema, haya, pamoja na hayo mimi najua mnanisikia.
So he continued until eventually he said, okay, together with all that, I know that you are hearing me.
Na kweli ikawa ni kusikiwa, amesikiwa.
And truly they had heard him.
Basi wakaamuka, wakafungua mlango, wakaanza kupeana mikate.
So they woke up, they opened the door, they began giving the loaves of bread.
Hakukata tamaa.
He never despaired.
Na wengi mumekata tamaa.
And many of you are despairing.
Ukiona mtu wa imani yuko katika imani, una wasiwasi tena.
If you see somebody of faith, but he is in faith, then you are worried about him.
Msio na wasiwasi.
Do not be worried.
Mungu anasema yote ni yetu.
God is saying all belong to us.
Yote ni yetu.
All belong to us.
Lakini neno heshima.
But the word honor.
Anayestahili heshima, heshima.
Whosoever deserves honor should be honored.
Neno heshima tu.
The word honor.
Usipokuwa na heshima,
If you are not having that word honor,
Roho wa Mungu hawezi kuja juu yako.
then the Spirit of God cannot come upon you,
Maana unamchafua huyo roho.
because you are defiling the Spirit.
Lakini neno heshima,
But the word honor,
neno heshima, neno heshima.
the word honor, the word honor.
Narudia hapo tu, neno heshima, asalie heshima, heshima.
I'm repeating that one. The word honor. Whosoever deserves honor should be honored.
Unapokuwa na heshima,
If you have that word honor,
Mungu anasema haya, omba lolote utakalo.
now God is saying pray for anything you want.
Lakini huna heshima, utatatiza.
But then you have no honor, you'll get trouble.
Yusuf akawa na heshima,
Then Joseph had that respect.
Akawa na heshima kubwa sana.
He had very great honor.
Yuko katika nyumba ya mkubwa.
He was in the house of Potiphar.
Mama yule kiroho kawake maisha.
Then that mother had no spiritual status.
Akaanza kumwangalia Yusufu na jicho la pembeni.
Began looking at Joseph and admiring him.
Naye Yusufu moyoni anasema, sijaona akaniangalia na jicho la pembeni.
And Joseph in his heart, he said, I have never seen her looking at me with a corner.
Akapewa kuona sana, kuangalia sana.
So he was given to see that,
Akagundua kwamba yule mama alikuwa anamtaka Yusufu.
and he discovered that that mother wanted Joseph.
Akakataa, akatakata hata siku ya leo hii.
And he completely refused of even up to death.
Hiyo ni heshima.
So that is honor.
Amen.
Amen.
Unaona heshima?
You see that honor?
Ndugu zangu, heshima ni kitu kikubwa.
My brother's honor is a very great thing.
Mwisho akapewa nchi yote.
Eventually, he was given the whole country.
Watu hawana chakula, yeye anacho.
People had no food, but he had a lot of food because he was honored.
Maana ana heshima. Lazima waangalie, huu usingizi wangu ni wa heshima,
So you have to observe, am I sleeping in a honorable way?
au huku kula kwangu ni kwa heshima,
Am I eating in a honorable way?
kuzungumza kwangu ni kwa heshima.
Am I talking in a honorable way?
Neno heshima.
So the word is honor.
Ukiwa na heshima, Mungu anasema wewe nao unastahili kupata heshima.
Once you have that word honor, then God is saying you are also deserving to be honored.
Mimi nashukuru Mungu sana sana.
I really thank God very much.
Sijishudii bure.
I'm not testifying about myself in vain. No.
Nyumba yoyote
In any house,
pakiwa na heshima, Mungu atafanya kazi.
if there is this word honor, then God is going to work with that house.
Mimi nilipewa nyumba hapa nikaogopa sana
I was given a house here, and I really feared about that very much.
sana sana. Na mara Manuel njoo hapa.
At one time, Manuel come here.
Haya, mwambie Kiduruma huyu.
Okay, speak to him in the Duruma language.
Mtafasiri hapo.
There is a translator there.
Basi namzungumzia yule mtu.
Then pastor is talking to that man.
Sasa ni heshima, si kwamba najua Kiduruma kupita Waduruma.
So that is just honor. It's not that I know the language more than others.
Neno heshima.
The word honor.
Neno heshima.
The word honor.
Neno heshima.
The word honor.
Nilikuwa nikienda kwa mwanzilishi pale.
I used to go to the founder's home.
Nimeitwa
I have been called,
na nachukua chakula cha mabata wale wakubwa
and I'm taking food there to feed the ducks.
na waletea hapa kanisani.
I bring it to the church here.
Lakini nikiwa naenda huko najisikia nimechange.
But when I'm going there, I feel like I have changed. Yeah?
Najisikia nimechange.
I feel like I have changed.
Maana nimeenda mji ambao una utukufu wa Mungu.
Because I'm going to a home that has the glory of God.
Mpaka nitoke hapo.
So if I come out of that place,
Si kwamba najifanya kuwa na heshima.
it's not that I'm pretending to be having respect,
Natambua huu mji ni wa mtu wa Mungu huu.
but I recognize this home belongs to a man of God.
Kuheshimu ni neno muhimu sana.
So honoring is something very important.
Hata wengine unaweza ukapata unachangiwa fee ya shule
Some maybe you may have your fees contributed just because of honor.
kwa sababu ya heshima tu. Heshima ni kitu kikubwa.
Honor is something very great.
Ukitaka Mungu afanye kazi upya katika maisha yetu,
If you want God to work afresh in our lives, then you have honor.
heshima. Hebu tusomee tena.
You read for us again the verse.
Nina neno heshima.
I have this word honor.
Na kama una heshima, anasema wewe nawe utaheshimiwa.
And if you have honor, then he says you shall also be honored.
Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
Render therefore to all their dues, tribute to whom tribute is due, custom to whom custom, fear to whom fear, honor to whom honor.
Heshima ni kitu kikubwa.
Honor is something great.
Heshima ni kitu kikubwa.
Honor is something great.
Kwa hivyo watu wa Mungu, asubuhi ya leo, mhubiri atakapokuja,
So people of God, this morning, when the preacher comes,
liweke kabisa hili neno.
you put this word.
Tumefanya mara nyingi mizaha na neno la Mungu.
We have done it many times. We have been joking with the word of God.
Mtu ambaye akiombwa Mungu anasikia.
A person whosoever prays, God hears him.
Mungu anatafuta mtu mwenye heshima duniani hapa.
And God is seeking in the whole world a person who has honor.
Shetani akaulizwa, unatoka wapi?
Then the devil was asked, where are you coming from?
Ametoka huko duniani. Kufanya nini?
I'm coming from the earth. To do what?
Kuzunguka zunguka na huku na kule na humo.
Walking around there, here and there.
Oh.
Okay.
Umemwona mtumishi wangu huko?
Have you seen my servant there?
Nasema yule ni vile umemfunika wewe na utukufu tu.
He said, yeah, it's just because you have covered him with your glory.
Huyo mtu huyo alikuwa anaheshimu Mungu mpaka saa hii anaheshimu Mungu.
That man was honoring God. Even at this moment, he's still honoring God.
Akapata heshima duniani.
And he was honored in the whole world.
Amen.
Amen.
Kwa ajili ya heshima.
Because of honor.
Kwa ajili ya heshima Ayubu akarejeshewa mali yake yote,
Because of honor. Job had all his wealth returned to him because he honored God.
kwa sababu alimheshimu Mungu. Mungu naye anaangalia Jumapili ya leo, asubuhi ya leo,
So God is also observing this Sunday.
nani atamheshimu Mungu?
Then who is ready to honor God?
Watu wawili wakaenda kanisani, ni mandugu hao.
Two people went to the church. These are brothers.
Mmoja yeye kazi yake
One was working,
ni kipawa chake ni cha kulima.
was a farmer.
Haya, na huyu mwingine naye ni mfugaji.
And this other one is a farmer also, a dairy farmer.
Wakapeleka mapato yao.
So they all took their produce there.
Mmoja akapeleka, kumbe hana heshima kabisa.
Then one took them, and he didn't have the honor at all.
Tusije tukawa sisi hapa leo.
So let us not be that person today here.
Haya, akapeleka mahindi yake.
Okay. He took his crops there.
Mungu akakagua, akaangalia,
Then God had to observe them, and he looked at them.
huyu mtu hana heshima huyu.
This one has no honor at all.
Hayo yaacheni kwanza, twendeni kule mbele.
Now leave them alone first. Let us go ahead.
Kufika kule,
When they reach there,
kuna ng'ombe hapo, sijui Abel alikuwa anaipeleka show.
there is a cow there. I don't know whether Abel was taking it to a show.
Maana ya kupelekwa show huwa ina afya nyingine.
Because if you take it to the show, it must be weighing 4 tons.
Kumbe amepanga atampa Mungu wake.
And he had planned to give it to his God.
Neno heshima, akatoa ile ng'ombe,
So the word honor, he offered that bull.
ikapokelewa sadaka yake.
And his alms or sacrifice was received.
Wengi tunamtolea Mungu sadaka
So many of you are offering to God sacrifices, and many of them are left because of lack of honor.
na zinaachwa, nyingine zinaachwa kwa sababu ya kukosa heshima. Lakini useme mimi Jumapili ya leo hii, mimi nilipookoka Jumapili ya kwanza
But you say, I today, Sunday, when I got saved, the first Sunday,
nilitoa tu sadaka kawaida.
I just sacrificed ordinarily.
Jumapili ya pili kamwambia mama, ile mbuzi yangu nitaitoa kanisani.
But the second Sunday, I told my mother, this is my God, I want to go and offer it to the church.
Akasema ni sawa.
She said it is okay.
Nikaileta kanisani, mbuzi tena kubwa.
So I brought the goat to the church, a very big he got.
Ninapozungumza kitu nina ushuhuda nacho
As I'm talking that, that is, I have a testimony, live testimony about that thing.
na utamu wake na ujua.
And I know the sweetness of it.
Hiyo mbuzi nilipoitoa, kumbe nimefungua mlango wa mbuzi.
When I offered that goat, and I had opened the door to get goats.
Neno heshima, ndugu zangu, unaanguka mitihani maana huna heshima.
So the word honor, my brothers, you are failing your examinations because you have no honor.
Hata glasi ya maji yenyewe sina kitu mimi, lakini kunyweni haya maji tu.
Even a glass of water, I have nothing, but just drink this water.
Haya sasa nasi hatuna kiu.
Now we are not thirsty.
Haya nifanyeje? Nami sina pesa ya soda, na mimi sitaki muniache nyuma.
Then what do I do? And I have no man to buy you sodas.
Heshima hiyo, neno heshima.
That is honor. The word honor.
Wanakwaya ndio hao wanaimba
These are the choir members that are singing here every day.
nyimbo zinatufaa sana hapa.
And the songs are really blessing us.
Sasa wachukue kitu kinaitwa heshima,
Now they should take something called honor and walk with that thing.
watembee nacho, wataimba tena mwaka huu zaidi ya siku zote.
They will sing this year more than the other years.
Au natarajia kwaya itatoka wapi?
Or maybe you're expecting where the choir will come from.
Tuko kwayani hivi, tuko muji wa kwaya.
We are already in the choir now. This is now the gathering of a choir.
Amen, tuko muji wa kwaya.
Amen. We are in the home of a choir.
Kitu kikubwa ni heshima.
The greatest thing is honor.
Neno heshima, neno heshima, mtujiheshimu.
The greatest thing is honor. The word honor. You have to honor yourself.
Ukiwa peke yako una namna unakaa, na kama una watu una namna yake unakaa.
If you are alone, you have a way you stay. And if you are together with people, you have a way you are staying.
Na kuambia neno heshima, astahilie heshima na apewe heshima.
I am telling you, I'm talking about the word honor. Whosoever deserves honor should be honored.
Tutafute ndugu zangu, tuko kanisani tayari, hata tunatarajia mkutano,
So let us all seek, my brothers. We are already in the church, and we are expecting the crusade.
lakini kile kitu ambacho Mungu anataka
But the thing that God is looking for is honor.
heshima. Muti unajulikana kwa matunda yake.
A tree is known from the fruit it bears.
Kama ni mwembe unazaa maembe,
If it's a mango tree, it will give out mangoes.
kama ni chungwa utazaa mchungwa.
If it is an orange tree, it's going to bear oranges.
Kama una heshima, utapandwa heshima wewe nawe.
If you have honor, also honor will be planted in you.
Hutatoka bure asubuhi ya leo hapa, utatoka na kitu moyoni mwako Mungu atakuwa amekufanyia.
You will not go out in vain this morning. You will go out with something in your heart because God has shall have done it to you.
Utamwambia Mungu wakati wowote kumwomba Mungu msamaha.
So you will tell God at any time, you pray to God for forgiveness.
Neno heshima.
The word honor.
Hezekia, mwanadamu yoyote hufanya dhambi,
Hezekiah, any human being can commit a sin, but
lakini alisikiwa haraka na Mungu
his prayers were very quickly heard by God because of honor.
kwa sababu ya heshima. Analia machozi, Mungu siuangalie yale niliyofanya yale, si unisaidie Mungu, nisije nikapotea mimi.
He was weeping. Oh God, why don't you look at me? All that I have done. Why don't you assist me, oh God, so that I may not perish?
Anaomba tu, Mungu anaangalia, mhubiri ameondoka pale.
He was praying. And God was looking. The preacher had gone away.
Mungu akasikia kule moyoni,
Then God felt in his heart
Hezekia ana heshima.
that Hezekiah has honor.
Ikiwa mtu mwenye cheo kikubwa,
If a person of a great rank
halafu yeye hata hicho cheo chake anakiweka chini,
and he's putting his rank down, he is weeping, crying.
analia machozi. Ndugu zangu nyinyi, tunapoomba mnalia,
My brothers, when you pray, do you weep?
si ulie tu bila mpango.
You're just crying without a plan.
Hezekia alikuwa na mpango,
Hezekiah had a plan.
akalia, akalia, akalia.
He really wept. He really wept. He really wept.
Mungu akasikia maombi yake, akaponywa, akaponywa, akaongezewa miaka tena juu yake.
And God heard his prayers. And he was healed. And he was healed. And years were added upon his life.
Uombe Mungu kwa heshima hata uongezewe miaka ingine.
You pray to God with a lot of honor until years are added on top of you.
Ndugu zangu, Mungu ni wa ajabu ndugu zangu.
Then God is so wonderful, my brothers.
Angalia Hezekia, ni mtu mwenye heshima kubwa, akageuka ukutani, akaomba, akamsihi Mungu.
Now look at Hezekiah. He's a person of great honor. But he turned to the wall and he prayed and he besought God.
Mbona hakutoka bure magotini?
Then you see, he never came out in vain from the kneeling.
Mbona hakuachwa?
Why was he not forsaken?
Neno heshima.
It's because of the word honor.
Amen.
Amen.
Neno heshima.
The word honor.
Hata sisi leo hapa upewe kumulilia Mungu
Even we are today here, you should be given to cry to God
kwa yale uyajuayo mmemkosea,
with those things you know you have transgressed God.
umwambie Mungu, nataka nikuabudu katika roho na kweli,
And you tell God, I want to worship you in truth,
katika roho na kweli.
in the spirit and the truth.
Amen.
Amen.
Mungu akasikia.
And God will hear you.
Sasa hili ndilo neno la kuombea watu wa Mungu.
So this is the word we should pray for people of God.
Huu ugonjwa ambao umeshuka unasumbua wanadamu,
This disease that has come down and disturbing the whole world,
hivi ndio watu wanajiweka tayari
it is now that people are preparing themselves.
kupeana mkono, kusalimiana kwa upendo mwingi.
Don't shake hands, or maybe greeting with a lot of love.
Tufanyeni hivyo, tuwe na upendo mwingi, kupenda watu, tuombee ndugu zetu.
Let us do that. Let us have great love, loving people. Let us pray for our brothers.
Unaweza ukaomba huna heshima, lakini uonekane tu una heshima ya kumheshimu Mungu.
You may pray, you have no honor, but then you are seen to be honoring God.
Hata maombi yako yenyewe yewe ni ya heshima.
Even your prayers themselves are honored.
Hapo hapo Jumapili hii ya leo, kama ulipata kitu Jumapili iliyopita, hata hivi utapata tena,
So at the same time, or this Sunday of today, if you got something last Sunday, you can also get it again today.
maana Yesu hajabadilika.
Because Jesus has never changed.
Neno heshima,
So the word is honor.
neno heshima.
The word is honor.
Hezekia akalia, na hata leo aliye na roho hiyo hulia na yeye hupewa kitu.
Hezekiah cried. And even today, that spirit, whosoever cries today will be given something.
Kuna watu wanaenda maombini.
There are people who go to prayers.
Wakati nimeokoka juzi juzi, nikakuta mmoja analala kule huko nyuma,
At the time I was newly saved, I found one was sleeping behind there,
missionary anahubiri.
and the missionary was preaching.
Yeye anahangaika, mara anaenda huku,
But he's wandering, sometimes almost falling, another time going this side.
mara anaenda huku. Mimi hiyo ni Jumapili yangu sijui ya tatu.
I don't know, it was my third Sunday.
Sasa nikasema,
So I said, what?
huku nako watu hulala kumbe.
So people also are sleeping here
Maana tumezoea kule nje.
because I'm used to outside.
Kumbe ni huyu tu.
So it's only this one.
Nashukuru Mungu.
I really thank God.
Hakuwa Mungu, mimi nilikuwa nimeokoka tu karibuni.
I was a newly convert, and he was all time at that time, and even today he's there.
Yeye ni wa zamani, hata leo yuko yuko.
He is today here.
lakini Mungu amemtia nguvu.
But God has strengthened him.
Sisi nasi naamini tutatiwa nguvu asubuhi ya leo.
And we also believe we shall also be strengthened today morning.
Neno heshima.
The word is honor.
Hezekia akamlilia Mungu kwa njia ya heshima, kutambua Mungu ni nani.
Hezekiah cried to God in a honored way, recognizing who God is.
Mungu akasikia hilo, akamponya, akachukua miaka mingine 15 akaongeza juu hapo.
And God heard him, and he was healed. And 15 years were added unto him.
Je, hata sisi tunataka tuongeze hiyo miaka?
So what about us? Don't we want that? We want also the years to be added to us.
Tuongeze hiyo miaka.
We have an increment of years.
Amen. Neno heshima, neno heshima.
Amen. So the word is honor. The word is honor.
Utapata mazuri kwa heshima, utaokolewa kwa heshima.
We'll get good things because of honor. We shall be made to escape because of honor.
Ukiwa unatambua hapa mahala ni kwa nani,
If you are recognizing the place, who belongs to this place,
tulikuwa tukapewa ushuhuda hapa.
we used to be given a testimony here.
Wengine wana heshima, wengine hana heshima.
Some have honor, and another one has no honor.
Kiti hiki cha jukwaa hiki
This seat on the pulpit,
si kwamba ni kiti cha ajabu sana,
it's not that it's a wonderful seat, but it is just honor.
lakini ni heshima. Hao utaona wewe unasema, mmoja akasema hapa,
Then one said here,
tulikuwa tunaweka tiles hapa juu kwa jukwaa,
there were ties at the pulpit there.
akasema jukwaa ni kubwa, hata mimi nitakuwa na kiti changu hapa.
He said the pulpit is so big, I'll also have my chair there.
Watu wakashangaa shangaa, wakamtupia macho, wakamwacha hivi.
Then people looked at him with surprise and left him.
Ndivyo alivyokuwa nasikia.
That's exactly how he was feeling.
Anaona hii jukwaa ni kubwa,
He saw that this pulpit is so big,
hata mimi hapa na kiti changu hapa.
I can also have my seat there.
Sasa huyu anataka kiti huyu.
So this one is looking for a chair.
Namsikia mwenyewe anasema nitakuwa na kiti changu hapa.
And I'll also get my seat there.
Si kwamba unakatazwa mtu.
And it's not that we are denying you that.
Hata mwenye kupewa kiti ni huwa amesimama. Kama umekaa utapewaje sasa?
Even that one is to be given a chair is the one who is standing.
Umekaa tayari tena unangoja kiti kipi?
You are already seated and you are waiting for another seat. Huh?
Haya, Pastor Zia ndiye huyu hapo.
Okay, Pastor Zia is here.
Haya, sasa kaa.
Now sit.
Nikae nini?
How do I sit?
Si ukae chini.
You sit down.
Si nimekaa tayari.
I'm already seated.
Haya, nikae vipi tena?
Okay, how do I sit again?
Kila neno lina mahala pake.
Then everything has its own place.
Alikuwa anasema kiti kile ni changu kile.
He used to say that seat is mine.
Yeye mwenyewe na amekaa tayari.
And he was seated where he was.
Tena anataka kiti tena.
And again, he wanted another seat.
Akasaidiwa, akajua kumbe sivyo.
He was assisted, and he knew that is not true.
Akaelewa hilo.
He understood.
Lakini katika yote ndugu zangu, haya watu wa Mungu ambao umefika hapa asubuhi ya leo,
But in all those things, my brothers, people of God who have come here this morning, you knew that I'm going to listen to the word of God.
ulijua naenda kusikiliza neno la Mungu. Unasema hupati unayoyataka, unasema hupati
You are saying you are not getting what you want, all the things you want.
yale unayoyataka. Je, una heshima?
Do you have this word honor?
Hilo tu.
Only that.
Astahilie heshima naye anapewa.
Whosoever deserves honor should be given.
Kama ana hofu moyoni na watu wakubwa,
Even if he has fear in his heart with senior people, so the same thing to him.
yeye naye hivyo hivyo hivyo. Watu wanateseka dunia hii, ni heshima ndugu zangu.
People are getting trouble in this world.
Watu wamesoma, wamepita mitihani mikubwa mikubwa,
They are educated, they have passed very many examinations.
lakini kuyafikia yale ambayo Mungu aliahidi hafiki.
But then reaching to the good things God has promised is not possible.
Mmoja alikuwa ni yuko hapa Marekani, ni kijana tu, kwao ni huko bara, kwao ni huko bara huko.
One was in Mariakani here. He's just a young man. He's coming from up country.
Hai, mjombake ana kuku za gredi,
Okay. His uncle was doing poultry farming.
moyoni akawa hana amani.
Then in his heart, he had no peace.
Kama zinaingia kwa nyumba napiga mateki,
If they are entering into the house, he's kicking them.
ngoja tu na kimaliza kusoma nitapata kazi,
Wait. If I'm done with it, my education, I'll get an employment.
hata wenyewe watajua.
And they will also know that.
Tanunua gari yangu,
I'm going to buy my own car.
halafu nije mpaka nipaki hapo kando hapo.
And then I drive it up to here, I park it somewhere there.
Wenyewe wanapiga vigelegele,
Then they'll begin cheering me.
anarudi kwa gari.
Then he goes into the car.
Chwa huyo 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 anaenda, basi anaenda hata haya aende.
Then he drives away. So he is going, he's going away.
Watu wananichezea hawajui hao.
These people are joking with me. Yeah?
Hata hiyo kazi nayo kuipata ni ngumu.
Even getting the job was a problem.
Ni watu hawana heshima.
These are people who have no honor.
Ndugu zangu, kabla ya wewe kupata mazuri au mabaya,
My brothers, before you get the good things or the bad things, the greatest thing is the word honor.
neno kubwa heshima. Amen.
Amen.
Ni neno ambalo mchana wa leo tutamuuliza Mungu kwa hilo,
It's the word that this afternoon we are going to pray to God about it.
lakini neno heshima.
But the word is honor.
Amen.
Amen.
Neno heshima, neno heshima, neno heshima.
The word is honor. The word honor. The word honor.
Maana Mungu anasema
Because God is saying,
neno heshima, watu wa Mungu.
the word honor, my people of God.
Jiweke tayari, mhubiri anakuja, mhubiri anakuja.
So get yourself ready. The preacher is coming. The preacher is coming.
Lakini chukua hayo maneno ambayo umeyasikia, heshima.
But take these words which you have heard, the word honor.
Neno tu heshima.
The word honor, honor.
Uende wapi, uwe na safari ya wapi, unataka kazi, ulisoma ukamaliza,
Wherever you go, or maybe you are traveling to some place, you want to be employed, you went to education and you completed, but if you look, you did very well, but then you are wondering,
ukiangalia ulifanya vizuri tu, lakini unahangaika. Una neno hapa moyoni, ulikuwa huna heshima.
you have something in your heart, you have no honor.
Neno heshima tu, neno heshima.
The word honor. The word honor.
Tukiwa na hilo, kila kitu tunachotaka Mungu atatupa,
If we have that word, then anything we want, God is ready to give us.
maana Mungu ni mwaminifu.
Because God is so faithful.
Neno heshima, astahilie heshima, heshima.
The word honor. Whosoever deserves honor should be honored.
Ukiona mtu hana heshima, naye hawezi kupata heshima.
If you see someone has no honor, he can also not get honor also.
Amen.
Amen.
Naye hawezi kupata heshima.
He can also get honor.
Neno heshima, hata huku kuokoka, utaokoka kwa sababu ya heshima.
So the word honor, even in salvation, we are getting saved because of honor.
Hata kupata kazi ni kwa ajili ya heshima.
Even getting employment is because of honor.
Mmoja
One
alipewa barua ya uchumba.
was given a letter of engagement.
Kuna kijana aliona msichana.
A young boy saw a girl.
Sasa yeye hana hofu moyoni, hata hakujua anafanya makosa.
Then he had no fear in his heart. In fact, he never knew that he was doing a mistake.
Akasema yeye mpelekee fulani,
He said, take this letter to so-and-so.
akachukua.
So the letter was taken.
Kwani ilienda?
Did it go?
Wanafanya watu wajinga. Mimi hata niwe mtu sijui ni posta, sijui wanafanya posta mimi.
He's fooling people to make me a poster, taking the letter to another person.
Pasua pasua akatupa.
He tore the letter and threw it away.
Kule nangojwa barua haiji.
So the letter was being waited that side and it never went.
Kumbe imeshikwa mateka hapo njiani.
And it had been taken captive on the way here.
Alipoona mambo yameharibika ndio akaja sasa.
When he saw that things were spoiled, now he came.
Nyinyi wasichana na vijana,
So you girls and you boys,
furahini, maana mtaoa.
rejoice because you will be married.
Mtaoa na utaolewa.
You will be married, all of you.
Lakini kuchukiana sasa
But hating one another now and discord.
na fitina. Navijua mimi ni huku kuokoka, lakini nilikuwa na kazi hiyo hiyo hiyo.
We know all this. It's only this salvation, but I had that work.
Nauliza msichana, naenda kukaa pale, uje hapo,
I'm telling a girl, I'm going to sit there, and then you come there.
na atakuja
And he will come.
na muanza mimi tena.
Then I begin talking to her.
Juzi niliona umekaa na fulani,
I saw you sitting with so-and-so recently.
alikuwa anamwambia nini?
What was he telling you?
Ambia, tunakaa tu maana kuna nyimbo tunacheza hizo. Anasema hapana.
Oh, no, we have a song that we are dancing together. I say, no.
Na usidanganyike
And not be deceived.
ukaolewa na yule mtu yule.
And get married by that man, that boy.
Nakuambia mimi, nakuambia usidanganyike ukiolewa na yule mtu.
I'm telling you this. Do not be deceived. If you are married by that boy,
Si unajua madiramu, sufuria na madiramu.
you know these sufrias and the big ones.
Haya sasa kule kwao kule kufanya kuona kabisa mimi na macho,
So now, at his home, seeing it with my eyes,
lile dramu lile limepikiwa uji,
the big saucepan, they had prepared porridge.
halafu unapoozwa polepole tu pole pole tu pole.
And then it is made to cool. Slowly it's cooled. And when the porridge is cooling, so they're telling people to stand on a line.
Ukipoa au naambiwa simameni laini, simameni laini. Haya, anachukua tawi la muti.
Okay. Then they're taking a branch of a tree.
Unaona fitina hiyo?
You see that is discord?
Anachovya kwenye uji, kwenye hilo pipa.
Then he's dipping that branch in that porridge.
Haya, fungueni midomo.
Okay, open your mouth.
Haya,
Okay, spraying it to them, spraying it to them.
wanaramba tu.
And then they are licking that.
Utayaweza wewe?
Will you manage to do that?
Nakuuliza, utayaweza?
Ah, no.
Niache mimi, niache, ni yako hayo.
Then you leave me. That is upon you.
Na akawa kweli amekatishwa na uchumba.
And if truly it's going to decide oppositely about that courtship.
Amen.
Amen.
Amekatishwa na uchumba.
He's already been cut from the engagement.
Kuna watu wana fitina hata siku hii ya leo, si tuko ulimwenguni hapa, kuna watu wana fitina kali,
There are people who have that discord. Even today, we are in this world, there are people who have very serious discord.
anagusa sije ukapata ufahamu, lakini we muombe Mungu, huja kawa ni mapenzi ya Mungu.
He's touching so that you may not get the knowledge, but you just continue praying to God. Maybe that is the will of God.
Haya yangu hata usiyafate, we shika yale unayosikia yale.
But just don't follow what I'm telling you. Just write what you feel.
Hiyo inaitwa fitina na wivu.
That is called discord and jealousy.
Wasichana muombeane na vijana muombeane, mtaoa vizuri tu, maana mko katika nuru.
So girls, you should pray for one another. And boys also should pray for one another. You get a good girl, a wife, because you are in the light.
Lakini tunaangalia kule mioyoni kule,
But we have to observe or to look at your heart.
wivu uko, unaweza ukaharibu neno la Mungu.
Is there jealousy? You can spoil the word of God.
Sasa mchana huu wa leo Mungu ametaka atupe hili neno wivu.
So this afternoon, God wants to give us this word.
Unajua mtu akiwa na wivu
You know, if somebody is jealous, he does not do good because he has no honor.
hatendi mazuri, maana heshima hana. Anafanya mabaya, maana heshima hana.
He is doing evil because he has no honor.
Lakini tutafute mchana wa leo neno heshima.
But let us seek this afternoon the word honor.
Tukipata heshima, Mungu naye atatia heshima.
If we have the honor, God is also going to honor us.
Mungu ni Mungu wa ahadi.
God is God of promises.
Aliahidi ataokoa.
He promised that he's going to save.
Aliahidi, na ahadi yake ni ya kweli.
He promised. And his promises are true.
Lakini mchana huu wa leo,
But this afternoon,
hili neno tuliweke moyoni sana.
this is a word we should put in our heart.
Neno heshima.
The word honor.
Neno heshima.
The word honor.
Tutamlilia Mungu.
We are going to cry to God.
Mhubiri atakuja, mimi nimewafikisha hapo.
When the preachers come, I have taken it that far, but I really thank God.
Kwanza nashukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu sana.
I really thank God.
Si unaona kumeongezeka kitu?
You see, something has been added there,
Kuonyesha
showing
Mungu tumempa heshima.
that we have honored God.
Na yeye ameshusha heshima.
And he has also given us honor.
Amen.
Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Let us marvel Jesus Christ.
Neno heshima.
The heart of honor.
Usitoke kanisani kihasara.
Do not go out of the church with losses.
Usikae kanisani kihasara.
Do not stay in the church in losses.
Watu wa Mungu, chagueni neno hili ambalo mmelisikia.
People of God, choose this word you have heard.
Neno heshima.
The word is honor.
Neno heshima.
The word is honor.
Tembea katika heshima.
Walk in honor.
Uwe na mwenendo wa heshima.
You have the man of life of honor.
Muheshimu Mungu kwa mali yako na chochote ulicho nacho.
Honoring God with all your wealth and anything that you have.
Umesikia ushuhuda unaoshuhudiwa hapa.
You have heard the testimony that has been told here.
Kuna wawili hata unaweza kufikiria pengine walitoka mapacha.
There are two people.
Wametoka mapacha.
They were born as twins, but they had problems.
Shida, tabu.
Problems and trouble.
Dada moja alishuhudia hapa.
Then one sister testified here.
Basi Jumapili iliyofuata
So the following Sunday,
akanipigia simu ndugu mmoja,
one brother called me, and he's outside the country.
na anakaa nje ya nchi kikazi huko aliko.
He's working outside the country.
Hivyo hivyo ile shida aliyokuwa na huyu, yeye naye hivyo hivyo.
The problem that this sister had, he is also suffering the same problem.
Anasema hapa nakula chakula hapa,
He's saying, I'm here eating food,
utumbo wangu ulikatwa,
but then my intestine was cut.
kafanya kutengezwa ufundi
Then it was, doctors did something
ili sasa nikienda haja
so that when I go to relieve myself,
kuna mfuko wake especially.
there is a special bag somewhere.
Ndugu zangu, na waomba kwa jina la Bwana,
My brothers, I'm beseeching you in the name of the Lord
mchana wa leo tutafute neno heshima.
that this afternoon we look for this word honor.
Haya, ndugu yule anateseka,
Okay, that brother is being persecuted.
hajui ni kiasi gani umekatwa na umebaki kiasi gani,
He doesn't know what length of the intestine has been cut and what is remaining.
na kazi anayofanya watu wanaifurahia, matajiri wanaifurahia.
And the work he's doing, people are rejoicing because he is rejoicing that work.
Anasema wewe sikusimamishi kazi, wewe endelea na kazi mpaka ufwe, au uendelee na uwe huwezi tena kazi,
He's saying that I cannot stop you from working. Continue working until you die. Or maybe you continue doing the work until you are unable to do it.
lakini sikutoi.
But I cannot take you out.
Huyu mtu kwa kuheshimu Mungu huyu
So this person, because of honoring God, I know him.
namjua, ndio naye anapata heshima.
That's why he's also getting that honor.
Tutaliombea neno hili, alafu haya twende mbele.
We are going to pray for this word. And again, we go ahead.
Lakini neno ndugu zangu ni heshima.
But the word, my brothers, is honor.
Ili ndio tukaombe. Hebu tusomee tena,
For us to go to prayers, let us read for us again.
tusomee tena Neno heshima.
Read for us again. The word honor.
Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
Render therefore to all their dues, tribute to whom tribute is due, custom to whom custom, fear to whom fear, honor to whom honor.
Haya, mmoja anamwambia mwenzake, amemwona na kikapu cha mkunde, majani ya mkunde.
Okay. One is telling the other. He saw him carrying a basket of vegetables.
Salimiana, naenda wapi?
They greeted each other. Where are you going?
Naenda kwa mtumishi.
I'm going to the servant of God.
Kuna nini?
What is there?
Nina mboga hapa za majani nampelekea.
I have vegetables here. I'm taking them to him.
Hapo
He said, what?
mtumishi hali hiyo.
Oh, the servant of God does not eat that.
Hali
He does not eat.
hata naenda senda kupewa ng'ombe bure.
In fact, you are taking that to be given cows.
Mnaona ndugu zangu,
You see, my brothers.
anazungumza hata kama ni kweli na ni kweli ambayo ni ya kubandika hii.
He's talking like he's talking the truth and just things which are not true.
Hata mimi hata nataka niwe na kashamba ka karibu, hiyo safi ilipandwe hapo kila siku nile.
I want to have a garden nearby there so that I can grow those crops.
Hebu uliza wewe, ngoja kupeleka upande wa Kakamega,
Or maybe I take you to the side of Kakamega.
huyo mtumishi anakula mboga za majani,
Or the servant of God, does he eat vegetables?
utaambiwa hata mbegu ndio hiyo tumemwekea akapande mwenyewe huko, maana anakula.
You will be told you have given him even the seed here to go and plant them because he's eating.
Nilipewa tayari mbegu huko Sigalagala, nimekula, nataka hii mrere mrere.
I was given seeds in Shigalagala. I'm eating. I want that murere.
Haya, mimi nakula kila kitu, yeye anasema hizo zinaenda kutupwa bure.
Okay. I'm eating all that. And he's saying, no. That one is going to be thrown away, my brothers.
Ndugu zetu, yanatosha tuliyokuwa nayo huko duniani, tuyaache sasa.
That is enough what we have been doing outside in the world. Let us leave all that.
Hiyo yanatosha, imetosha.
That is enough.
Sasa tendeni mbele.
Now let us move ahead.
Amen.
Amen.
Na Mungu atainuliwa katika maisha yetu.
And God will be exalted in our lives.
Amen.
Amen.
Neno heshima, neno heshima, kwa sababu ni heshima, utapewa heshima, utapewa tu heshima, maana hiyo heshima iko.
So the word is honor. The word is honor. Because of honor, you will also be honored. You will be honored because the honor is there.
Hezekia alikuwa na hiyo hiyo hiyo. Hezekia
Hezekiah had that honor.
heshima, akaongezwa miaka na siku,
That honor. And his days and years were added
maana alionekana ana heshima.
because he was seen to be honoring God.
Yusufu akaonekana ana heshima,
And Joseph also seen to be having that honor.
naye akapata heshima,
And he was also given the honor.
maana yeye mwenyewe ana heshima na anakaa mahala pa heshima na akafanya heshima, Mungu akamuinua.
Because he personally had honor, and he was staying at a honored place, and he did things which are honorable. So God had to exalt him.
Ndugu zangu wa dada na wandugu, Mungu anataka kutuinua ikiwa tutakubali kuwa na heshima, kuwa na heshima, kuwa na heshima, kuwa na heshima, kuwa na heshima.
So my brothers, sisters, and brothers, God wants to uplift us if you're going to agree to have that word honor. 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 To have that word honor.
Hezekia akalia, Hezekia akalia, akaongezwa miaka na siku akaongezwa,
Hezekiah cried. Hezekiah cried. And his years were added. And days also added to him.
akaongezwa miaka na siku zikaongezwa,
Years and days were also added to him, so that he may dwell safely.
akae salama. Kama kutakuwa na mtu leo, kutakuwa na watu leo
If there will be anybody today, or maybe there will be people today
waseme hiyo heshima nataka
who will say, I want that honor,
niipate, halafu nitende heshima.
that I get it and also do it.
Astahilie heshima, heshima.
Whosoever deserves honor should have honor.
Sio kasema watu hawakutaki.
It's not that people don't want you, but whosoever deserves.
Anayestahili, kama na maneno ya kustahili, au ukiona watu wanasema ni wachawi,
If you know the word deserving, if you see people you are calling them witches, that is not honor.
hiyo sio heshima, hivyo ni vita.
That is not fighting or war.
Tutafuteni watu wa Mungu.
Let us seek all the people of God.
Shetani ni mwongo tangu mwanzo, hataki tuyafikie yale ambayo Mungu alisema.
The devil is a liar from the beginning. He doesn't want us to reach the good things that God said.
Sasa tutaomba Mungu atuumbie moyo na roho ya heshima.
So we are going to pray that God may create in us the spirit and heart of honor.
Ombi la kumlilia Mungu, ombi la kumuuliza Mungu.
We cry to God. A prayer of questioning God.
Mwambie Mungu, sina heshima mimi, Hata unakatwa mshahara, maana hakuna heshima hapa.
You're telling God, I have no honor. Even your salary is being deducted because you have no honor.
Na ukikatwa, sijaona mtu amekatwa mshahara na huko anatoka ofisini anashangilia, sijaona mimi.
And I haven't seen anybody whose salary is deducted and he's coming from the office cheering. I haven't seen something like that.
Hati nashukuru mshahara wangu umekatwa leo.
But I thank God, my salary was deducted today.
Mambo ya ajabu hiyo.
This is something wonderful.
Ukitoka tu mshahara umepunguzwa,
If you get out and your salary has been reduced,
unasikika unanungunika tayari,
you are hard to be murmuring.
sirudi hapa, nenda kwetu kalime mahindi.
I'm not coming back here. I'm going home to cultivate.
Anichezea, kwani nilizaliwa hapa?
Why are they joking with me? Was I born here?
Maana kuna maneno yasiyo na heshima na yamezaliwa tena yasiyo na heshima.
Because there are things which are not honorable here. And there are again born things which are not honored.
Je, ndugu zangu, munaitaka neno heshima?
So my brothers, do you want this word honor?
Neno heshima.
So the word is honor.
Haya sasa, mhubiri anakuja atamaliza yale yaliyoko, lakini nashukuru Mungu sana.
Okay, now, the preacher is coming. He's going to wind up on that. What is there? But I really thank God
Imani yenu ya kutaka nizungumuze haikwenda bure.
that your faith of wanting to hear me is not in vain.
Hata mimi nami nashukuru.
I also thank God.
Mimi nami nashukuru kwa sababu Mungu ametupa chakula hicho cha rohoni.
I also thank God because God has given us this spiritual food.
Ndugu zangu,
My brothers,
tukianza tu kuchukiana,
when we begin hating one another, then there is nothing honorable here.
hakuna maneno ya heshima hapo. Neno heshima, neno heshima, utaona mnatukanana, imani haifanyi kazi
The word honor, the word honor. You find that you're insulting one another, then faith is no longer working because people are hating one another.
kwa sababu watu wanachukiana. Huko nje ndio tunajulikana huko.
Outside, people are knowing us.
Hapo unaweza kuzifanya mungufu hapo,
We are pretending to be saved here,
lakini ngoja toka tu kule nje,
but wait until you go out.
wanatujua mpaka ubongo
They know you exactly, even your brains, exactly the way we are.
vile tulivyo. Sasa tusijifiche,
So let us not hide ourselves.
uwe kama Hezekia leo leo, useme mimi nataka Mungu niokoe.
Let's just be like Hezekiah. You say, I want God to save me.
Useme mwenyewe Mungu niokoe, na Mungu atafanya kazi tena kubwa.
You say personally, God save me. And God is going to do a great job.
Kabla hajaja mhubiri, tufunge macho kwanza.
Before the coming of the preacher, let us close our eyes.
Baba wa mbinguni, nakushukuru umetuleta pamoja. Ni mpango wako, ni vile unavyotaka Mungu wetu. Baba, umetukumbusha hatuna heshima, tumekubali, tunakuja mbele yako, utie heshima kwa kila mmoja, kijana ambaye anasoma na yoyote aliye na kazi. Baba, angalia, haijatiwa heshima. Baba, naomba uwatie heshima watu wako, Mungu wa mwanzilishi. Ni mengi Baba tumeyaona kutokana na wewe Mungu uishie milele. Baba, nakushukuru, naamini kuanzia sasa umetia heshima nyumba za watu wako Bwana, popote pale. Tunakusihi, umeona kiasi cha imani yao. Nina hakika Baba, nyumba za watu wako Baba utazitia heshima. Hata tayari umeanza kutia heshima. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakuinua. Baba, ninakutukuza. Nina hakika Bwana waenda kutimiliza yale uliyoyaahidi. Baba, asante kutimiza. Ndugu zangu,
My brothers,
hilo neno vile umesikia,
if you have heard that word,
sisi sote
all of us,
tunampa nafasi tu kidogo mhubiri,
we are giving the preacher a chance.
lakini neno lilo ambalo liko ni heshima.
But this is the word that is there, is honor.
Hezekia alililia Mungu.
Hezekiah cried to God.
Wewe utalilia nani leo?
And who are you crying to today?
Yule utakayemulilia leo ni nani?
The one you are crying to today.
Maana Mungu anatungoja.
Because God is waiting for you with this word honor.
Neno heshima. Vijana wenye heshima, wasichana wenye heshima, wazee wenye heshima, wamama wenye heshima.
Young man who is have the word honor. A girl who has this word honor. Elders who have this word honor. Mothers who have honor.
Ndio Mungu atafanya kazi yake.
That's the time God is going to do his work.
Ndio Mungu atatenda kazi yake.
Then that's the time God is going to do his work.
Haya, hiyo sehemu iliyobakia tumefunga macho hivyo, namuita mhubiri, ni lipi yeye ataombea hapa?
So the remaining part, we are closing our eyes that way. I am calling the preacher. He is the one who's going to talk here.
Tufunge macho, tumpe nafasi azungumuze kile anavyosikia.
We give him a chance to talk what he feels.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Nawaomba tusimame.
Kila mmoja kwa kinywa chake tumuombeni Mungu atupe roho na moyo wa heshima sawa sawa na neno mtumishi wa Mungu amenena.
Everyone,
Asante Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Asante, umetuona Baba wa mbinguni, makosa mema yako heshima. Tujalie Baba wa mbinguni roho na moyo wa heshima, roho Baba na moyo wa heshima, roho Baba na moyo wa heshima, roho Baba na moyo wa heshima. Mungu wa mwanzilishi, ukatuumbie moyo na roho ya heshima kila mmoja wetu Baba, utuumbie, uniumbie Baba moyo na roho ya heshima.
Oh, haleluya. Yesu Kristo mwana wa Mungu ni heshima. Wewe ni kimbilio, wewe ni uzima, wewe ni ngao.
Tuone
Heshima. Baba, nakuomba angalia watu wako Baba, heshima. Asante mfalme wa ajabu, asante mfalme wa ajabu, tukuza mfalme mkuu mbinguni, Baba wa ajabu, na kutukuza mfalme wa ajabu.
tena heshima.
Neno heshima,
Baba mbinguni, katika
neno heshima, neno heshima, neno heshima.
oh, uniumbie moyo na roho ya heshima, ukaniumbie Baba moyo na roho ya heshima, kila mmoja Mungu ukamuumbie moyo wa heshima.
Oh, asante mfalme wa ajabu. Oh, nakutukuza mfalme wa ajabu. Oh, nakusifu mfalme wa ajabu.
Mungu wa mwanzilishi, ninakutukuza mfalme wa mbingu na nchi.
Mfalme wa ajabu. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako mfalme wa jina lako litukuzwe.
Ni asante Baba, ni asante Mungu wa mwanzilishi, ukatujalie
Asante mfalme wa
samehe Baba,
oh, nakutukuza mfalme, oh, nakuinua mfalme wa ajabu. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe. Oh, haleluya. Asante, asante mfalme wa ajabu, asante mfalme wa ajabu, asante mfalme wa ajabu.
Baba
Oh, haleluya, asante. Jina lako liinuliwe Baba wa mfalme wa ajabu. Asante mfalme wa ajabu, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe. Asante mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma aliye juu. Haleluya, asante. Oh, haleluya,
moyo na roho ya heshima.
asante Yesu wa
Asante Baba wa mbinguni,
haleluya,
asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Ni asante Baba, tunakushukuru. Ni asante Mungu wa mbinguni, tunakushukuru. Tusamehe na kutuumbia, uniumbia moyo na roho.
haleluya,
Asante kutuokoa. Tunamsihi Mzee Zia tufungie ibada kwa maombi.
we are beseeching Elder Zia to close the service.
Baba, tunakushukuru kwa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana, ninakushukuru kwa ujumbe maalumu, maana umeona Bwana tunateseka kwa sababu ya kukosa heshima mbele zako, e Mungu wa mwanzilishi. Baba, asante Bwana, naamini kila aliyekulilia umemuumbia Bwana moyo wa heshima, umeiumba heshima ndani ya moyo wake Bwana. Asante. Tazama hivi sasa tunaenda kufumukana nyumba ya mwanzilishi wako Bwana, ukaifunike na utukufu wako, na nyumba ya mtumishi wako Bwana ukaifunike na utukufu wako Bwana. Kanisa lako Mungu wa mwanzilishi ukalifunike Bwana na utukufu wako, na lile ombi ambalo Bwana tumeliomba kwa ajili ya corona virus dunia mzima, Mungu wa mwanzilishi, naamini umeponya moyo wa kila mmoja Bwana, umeiponya hofu iliyoingia dunia mzima kwa maombi ambayo mtumishi wako Bwana umemuongoza. Baba, tumeifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi, hivi sasa twairegesha tena mikononi mwako, nikiamini Baba umesikia na umetenda, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen. Asante Mungu wa mwanzilishi.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Mungu awabariki sana.
amen, amen, amen.
Free.